Mkubwa, inabidi ujue namna ya kujiposition bwana saizi. Auishi peke yako, saizi unaishi na mtoto wako.
Asa mimi nimejistiri hapa.
Asa unaona hiyo style ya kukaa ndani kwangu hiyo. Ah. Sikia, naomba 2000 yangu hapo mimi nipate kuondoka bwana.
Yaani mtoto ni una malalamiko. Yaani ni unagubu. Yaani ni unagubu kama ndugu wa mume. Ah. Shika hicho kila chako sitigue.
Ujue mama mimi natamani kufukuza leo kesho. Sema ndio hivyo tunashindwa. Ila hiyo style yako hiyo haiendani kabisa na mimi ninavyoishi.
Ndio niombee nipate hela ya kodi niondoke.
Sikiliza nikwambie Sopa. Ni bora ujue ukweli sasa hivi kuliko kuja kujua baadaye. Maana utaumia zaidi.
Okay. Anyway.
Vipi blaza?
Wewe aliyekufundisha kubeti nani?
Yule hapo.
Kwa hiyo saizi unapata hizo 200 200 zako 300, unaachana na kina Mwajuma, unaachana na wanawake wa lika lako. Unaamua utembee na mama yangu.
Allah!
Si ndivyo?
Mimi sikujua kama ni mama yako blaza.
Kwa nahisi lika lako na lika na mama yangu mnalingana.
Bro, mimi yule pale alinilagai. Mimi aliniambia nikitoka naye atanipa gari si mkali. Lakini nimeenda ndani kwake yani kumechoka vibaya, hata kwa mkonye pazuri. Kitanda kiko chini ni godoro, hata kueleweki rafiki yangu.
Sasa nisikilize kwa makini mdogo wangu. Umeshafanya naye?
Unamaanisha nini blaza?
Umeshatembea naye? Yaani umeshafanya naye mapenzi?
Ndio.
Kacheki afya yako.
Wow. Muda mwingine simba akikosa nyama kula hata majani. Vipi? Unanikumbuka?
Nakukumbuka sana. Si ule 500,000?
Eh. Vipi? Umepata?
Ah. Dadangu mimi 500,000 kwa kweli nimekosa. Na mafuta yamepanda sasa hivi. Hiyo 500,000 mimi nitaipata wapi?
Allah. Anyway, nawe. Okay fine. Wewe una shilingi ngapi kama 500,000 hauna?
Mimi hapa nina shilingi 20,000. Na katika 20,000 hiyo mimi hata hela guest sina. Au kama utalizika utakubali, tuende kwenye zile gesi zenye kunguni zile za 7,000 zile za 10,000 zile. Kama uko tayari lakini.
Usijali. Wewe nifuate mimi. Mimi nakupa ofa. 20,000 yako twende. Wewe nifuate tu mimi.
Kweli?
Mm.
Sasa huku au huku?
Huku.
Sawa, twende.
Switi. Mbona unaniburuza sana?
Uliniambia nibadilishe nguo nikabadilisha. Ukaniambia nifuate nikakufuata. Nikazidi kukufuata na nikakufuata fuata mpaka hapa tulipo. Tunazidi kwenda tu. Hebu niambie, tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini?
Mume wangu, hata ningekwambia pale usingenielewa. Ndio maana nilitaka unifuate. Na nina zawadi yako nzuri. Hapo sio mbali, yani hapo tushafika mume wangu.
Nisikilize. Fanya mambo yako yote, lakini usithubutu kunipotezea muda kizembe. Itakukosti. Twende.
Allah. Unajua nini? Unajua mimi siko sawa. Kifikra, kimawazo. Labda imetokea labda. Sekunde moja, sekunde mbili nimemaliza shughuli, usije ukashangaa. Kwa sababu mimi siko sawa. Mimi ndo naitwa Pochiwazi. Kazi kidogo, pesa nyingi. Usiogope.
Hilo tu jambo dogo. Hata mimi napenda sana watu kama nyinyi.
Umesikia mtoto mzuri? Yaani hapa cha kufanya nataka nikuwekee furniture. Hiki chumba ni kizuri, sema umekinyima furniture. Kwa mimi Pochiwazi, sawa? Sijapenda. Ila nakupa ofa kama ulivyonipa ofa. Nakuletea furniture.
Yaani kwa nini unaingia bila hodi?
Sheria kivipi yani sijakuelewa mama.
Yaani ungenikuta mimi na babako mtu tunafanya yetu, ungejisikiaje? Kwa nini upige hodi?
Ah, bi mkubwa. This is too much bwana. Ah.
Wewe.
That is not fair, unachonifanyia sio sawa kabisa.
Hebu toka basi. Ah, hutaki kutoka eh? Unataka kuona? Haina shida.
Ah.
Nenda. Aya, na wewe nini? Njoo itumikie lako. Utachagua mwenyewe utakufanyaje.
Naomba nisikilize, sawa? Mimi hapa nilipo mudi ya kufanya mapenzi ishakata kabisa, imeshaondoka.
Kwa hiyo hapo kuna nani?
Hapa cha msingi hiyo shilingi 20,000 fanya kama nimetoa sadaka. Maana sijatoa sadaka siku nyingi. Ila kufanya mapenzi hapa sitaweza. Kwa sababu huyu mwanao huyu mimi namjua. Alishanifanyaga kitu mbaya huyu. Kwa hili eh?
Kwa hiyo ufanye.
Nakwambiaje, hiyo ni sadaka tu. Au nimetoa fungu la ngapi wanasemaga wenzetu hawa? Nimetoa fungu la 10.
Na bora. Kijitu chenye kibaya, kifupi, cheusi. Bora nipate raha bure hapa kwa su.
Switi, mbona nashindwa kukuelewa? Umeniambia kwamba twende ukanipe zawadi yangu.
Nafika hapa unamuita Lasi. Lasi wa nini? Au zawadi yangu anayo Lasi?
Mume wangu, mmiliki wa shamba hili ndo mwenye mimba ya Nyota ambaye ndo Rasi.
Allah!
Nafikiri leo hayupo ndo maana namuita simuoni. Kwa hiyo nilitaka tu kukuambia ukweli kwamba mimba unayoilea ni ya mtu mwingine. Ila kama utaendelea kuilea mimba ya mtu mwingine sawa, kwa sababu wengi huwa wakiambiwa ukweli hawezi kukubali. Ukweli unauma. Kwa hiyo mtu anaona ni bora akumbatie uongo uendelee kumliwaza.
Sasa kama mmiliki wa mimba ya Nyota ni Lasi, na mimi ni mmiliki wa nini?
Wewe ni baba mlezi tu. Na sio kwamba nakwambia hivyo eti kwa sababu mimi sina mtoto, hapana. Ila huo ndio ukweli mume wangu.
Unajua wivu ni kidonda. Ukishiriki utakonda. Huyu wivu namkondesha, anaumia. Anatengeneza chokochoko. Huyu. Hakuna ukweli wowote hapa. Haiwezekani. Yaani mimi mchungaji, mtu anisingizie mimi mchungaji? Haogopi. Nguvu uliyokuwa nayo mimi kwa Mungu, haogopi. Haiwezekani. Mnafiki huyu. Pumbavu.
Kwa hiyo baada ya kueleza kuhusu maisha yangu na kunifahamu fika, umeamua utumie udhaifu.
Nisikilize mdogo wangu, nisikilize mdogo wangu. Mimi hapo unaponiona ni kifikra mimi siko sawa, kiakili mimi siko sawa. Yaani mimi hapa nipo tu. Yaani hapo ninapokuambia mke wangu mimi umenichapia. Sawa bwana. Na mimba pia umempa. Na pia yule alompa mimba amemkimbia. Kwa hiyo mimi hapa nipo tu. Azimo, zero mental disturbance.
Kwa hiyo ndio kamoja utembee na mama yangu, si ndivyo?
Nisikilize, mimi mama yako sikutembea naye. Mimi mama yako aliniita. Nije kuangalia ukuta nyumba yake ili niende kusikia mimi kama fundi. Sikumfanya chochote kile. Nilikaa naye kwenye kitanda kama mtu na shoga yake. Wallahi nakwambia.
Bro, tembea.
Asante sana.
Pita.
Kwa hiyo leo umeamua utoke na mume wako ukamwambia ukweli wote. Yaani hata kama umemwambia haisaidii kitu. Ningekuwa ni mimi, ningeachana mambo yako nikafuata mambo yangu.
Wewe. Amjua. Vipi? Alikuwa anakuambia nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Sawa, sasa nilikuwa naomba kuna sehemu unisindikize kidogo. Alafu tukitoka hapo tutakwenda kununua chakula ambacho unakipenda. Si unapendaga kula makange ya mbuzi wewe?
Ndio.
Sawa. Twende hiyo sehemu, tukitoka na kwenda kununua makange ya mbuzi, utakula, mengine utabeba, alafu tukitoka ndakupitia sehemu fulani ukale ice cream and then nitakurudisha nyumbani.
Kweli baby?
Yeah.
Okay.
Uko sawa. Twende nifuate.
Mama, naomba unipishe nibadilishe nguo.
Nini?
Nahitaji nibadilishe nguo, naomba unipishe.
Wewe sikiza, mimi sitoki, siendi popote.
Allah.
Nimechoka.
Sasa mimi nakubadilisha wapi nguo mama?
Chukua nguo kavalie chooni.
Chooni? Mama, mbona ukitaka kuvaa mimi natoka nje unabadilisha nguo?
Okay, sawa, nimekuelewa. Ngoja nifanye unavyotaka. Nageukia huku.
Mama, unataka kunipa laana, si ndivyo? Mama, unataka unipe laana humu ndani. Mimi nimechoka kuishi na wewe bwana. Hizo tabia zako siwezani nazo. Kwa hiyo ikiwezekana mama bana, fanya inawezekana wewe upate kuondoka tu. Mimi nimeshindwa hizi tabia humu ndani.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Hapana baby, kwa nini umeamua kunileta huku?
Ah. Unapajua hapa?
Hapana, sipajui.
Unamjua Lasi?